I would want to challenge and charge all the monitors that they are not flower girls. They are supposed to be actively monitoring.
Ni onyo la Waziri Magoha kuhusu wanaojihusisha na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Jana, walimu wanne walikamatwa kwa tuhuma hizo na kufikishwa mahakamani leo huko Rongo.
Then Florence, number two.
Miongoni mwa mashtaka ni mmoja wao aliyekuwa msimamizi wa mtihani katika hospitali iliyokuwa na mtahiniwa kusafirisha mtihani bila kusindikizwa na walinzi, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Dr. Julius Jwan amesema wanafuatilia kwa karibu shule kadhaa mkoani Nyanza zinazoshukiwa kufanya mambo ndivyo sivyo.
We have schools that we are looking at keenly, we have schools that we have mapped out, and we are checking how they are behaving. We realize that a bit of problem arises from the deputy center managers, the deputy principals. We are encouraging the principals to take charge so that the deputy center managers who are in some of those schools which we have picked out do not play any monkey business with the exams.
Wanne hao waliojumuisha msimamizi mkuu wa kituo cha Rongo na wasimamizi watatu wa mitihani watasalia rumande kwa siku 10, kesi yao ikitarajiwa kusikizwa tarehe 9 Aprili.
To be remanded at Kamagambo Police Station for 10 days to allow the IO to complete investigation.
Watahiniwa 752,891 katika vituo 10,437 kote nchini kufikia sasa wamefanya mitihani 8 ya KCSE ya mwaka jana, huku serikali ikiahidi kuhakikisha mitihani inafanywa katika njia mwafaka licha ya changamoto za korona na usalama katika baadhi ya maeneo. Robi Omondi, K24, saa 1.